Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari za muda huu, vipi hali zenu? Kwa mara nyingine tena naletea darasa muhimu sana kama nilivyoahidi katika mwezi wa Ramadhani, tutaendelea na madarasa mbalimbali ya dua mbalimbali, sura za kusoma, sura za Mtume ambazo nataka watu insha Allah biidhnillahi msimame nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Allah awaondolee yale mazito mliokuwa nayo, na Allah awape yale mnayohitaji. Nimeshaelekeza darasa sura tatu za kusoma ambazo zinafungua riski, kipato na kufanya mtu awe tajiri. Surati Yasini, Wakia na Mulku nimezielezea hapo katika mojawapo ya darasa zilizopita. Kama bado hujaliona, basi scroll hapo down katika video hizi, ingia kwenye akaunti yangu Chief Maalim Madi, subscribe, kisha scroll video uweze kuziona. Nikwambia kama siendelea, kwanza naomba kwanza usubscribe kwanza hapo ili tuende sawa. Kwa maana kila nikiachia darasa ambazo darasa muhimu sana na za faida kubwa sana, basi usiweze kupitwa, uweze kupata notification na kuweza kwenda kutazama darasa hilo. Niseme kitu kimoja. Darasa lingine pia nimeachia kuhusu Suratul Fatiha, jinsi ya kusoma Suratul Fatiha, Suratul Fatiha 40, yani alhamdu 40, na uzisome saa ngapi kwa ajili ya kufunguliwa neema zako, Allah kunyanyua na kufanya kutoka katika stage hiyo uliokuwa nayo ya maisha magumu ya maskini na nini, na kuwa mtu mwenye maisha mazuri, yani tajiri, na kukupa au kupata lile unalotaka ambalo Allah akupe. Simama nazo hizo kama nilivyoelekeza, basi inshallah utakuwa tajiri. Tajiri maana yake ni mtu ambaye anajitosheleza kipato, anaweza kula anachotaka, akanunua anachotaka, akavaa anachotaka na akaenda anapotaka. Tayari wewe ni tajiri. Sasa utajiri una madaraja. Utajiri una madaraja. Kuna malakionea, mtu laki ngapi laki ngapi hazimpigi chenga hizi, anazipata kama vile njugu. Kuna milionea, mtu hizi milioni ngapi milioni ngapi milioni ngapi hazimpigi chenga, anazipata kama njugu. Kunao mabilionea, hizi bilioni bilioni mtu hazimpigi chenga, mpaka matrilionea huko, mpaka wale wanaitwa mataikuni, yani mataikuni washavuka utrilionea, wana pesa ndefu, utrilionea washavuka. Kwa hiyo hao ni madaraja. Sasa hayo madaraja, lakini kubwa muombe Allah afanye kuwa tajiri, ili ujitosheleze, uweze kula unachotaka, kuvaa unachotaka, kuvaa unavyotaka kwa idhini ya Allah. Na wake Mungu anasema anapomruzuku mja anapenda aone athari ya neema ile. Hii ni aya ya Qur'ani, ni aya. Anapomruzuku mja neema, basi anapenda aone athari ya neema. Kwa ukipewa pesa, Allah kuruzuku pesa, basi aone athari ya pesa. Pendeza, tembelea magari mazuri, lala na nyumba nzuri, nenda katika hoteli nzuri. Nenda Mungu aone kwamba sasa huyu bwana kweli naam, neema nilomruzuku anaitumia. Hii ni agizo la Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Kwa sasa leo nitaelezea hizo, nishaelezea faida hizo mbili, zitafute, uziangalie, uzione. Usisahau subscribe ili uweze kupata notification na darasa lingine linalofuata. Lakini pia hapa na darasa lingine ambalo nitoa leo. Ndugu yangu, fungua mafanikio na shortcut. Yaani leo ni shortcut, natoa njia shortcut ya mafanikio. Labda kusoma sura tunaona da sura mpaka nimalize ndefu na nini, lakini sura sio ndefu tu hapo. Sababu Qur'ani mimi sijasoma vizuri, sura itanishinda. Sasa hii ni njia shortcut ambayo imetumiwa na wengi na wengi wamefanikiwa. Imetumiwa na bado inaendelea kutumiwa na watu wanatoa shuhuda mbalimbali. Unafunguliwa kwa haraka mno na kwa wepesi mno. Ni njia ambayo si nyingine, ni njia ya kumswalia Mtume. Ndugu yangu, Mtume ni wasila, yani Mtume ni means, njia ya mafanikio, means of achievement or means of succession, ndio njia, shortcut way. Mtume ndio mwombezi. Ukimpitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume atamwambia Allah na Allah atamsikiliza. Mtume, kumswalia Mtume ni njia nyepesi mno ya kufanikisha unalolitaka, ya kuwa tajiri, ya kuwa mtukufu, mtu mtukufu. Allah anafanya nyepesi, utakuwa wewe magari mazuri utatembelea, utalala nyumba nzuri, utapata riski, itakuwa shida kwako, biashara utapata kwa kupitia kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna ibada nyingi ambazo Allah zote sisi ametuamrisha sisi, Ikiwa ibada ya kufunga katika mwezi kama sasa hivi tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu. Leo ni somo ya 14 kama sijakosea, inaondoka hiyo. Allah anasema na Qur'ani, anasema ya ayyuhalladhina amanu, ba'da dhulma rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattakun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kumbe funga ipo toka kwa nyuma kwa waliopita mpaka leo sisi tunaendeleza. Na funga ipo katika dini zote mbili, hata dini zetu, ndugu zetu ambao sio Waislamu, ambao ni Wakristo, pia wanafunga kwa lazima. Kwa sasa hivi tuko sambamba, sisi tunafunga Ramadhani, nao pia wanafunga ya kwa lazima. Unaona, wanafunga ya kwa lazima. Kwa hiyo funga ipo toka kwa nyuma na imefaradhishwa kwetu sisi Waislamu kwa ni lazima kama walivyofaradhishwa waliopita. Unaona? Kwa Mungu amefaradhisha kufunga. Je, Mwenyezi Mungu anafunga? Hafungi. Aya, tumefaradhishwa kuswali. Aya nyingi zinaeleza wa aqimu salata wa atu zakata, aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na mtoe zaka. Tunaamrishwa tusimamishe swala na tuswali na tutoe zaka. Je, Mungu anaswali? Hapana, aswali. Unaona? Unaona? Na ibada nyingine mbalimbali Allah ametuamrisha sisi tuzifanye, yeye hazifanyi. Lakini Mungu anafanya ibada moja tu. Katika ibada zote Mungu anaamrisha Mungu ibada moja naye anashiriki kufanya ni moja tu, ila malaika zake wanafanya kwa mbinguni na si ibada nyingine. Katika ibada sisi ambazo tumeamrishwa sisi huku, Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika zake wanafanya ibada hiyo moja. Ibada gani hiyo? Ndani ya Qur'ani Allah ametuambia na Qur'ani anasema kwamba inna Allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi, kama Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume, wanamswalia bwana mtume, wanamtakia rehema bwana mtume. Allahu akbar. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, na nyinyi mlioamini, enyi waumini, na nyinyi mtamswalieni, mtakieni rehema, mtakieni rehema mtume. Kumbe agizo hili tumepewa sisi na Mungu pia analifanya na malaika yake. Tena yusalluna, hii ni present continuous, tena ambalo anapongea yupo akiwa anaendelea nalo, yani linafanyika, linaendelea kufanyika. Present continuous, kwa kusema ninakula, ninaimba, ninatembea, kwamba upo sasa unafanya tendo hilo. Kwa Mwenyezi Mungu na malaika wake yusalluna, yani wanafanya. Hii ni present continuous, yani lipo na linaendelea. Wanamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi mlioamini basi mswalieni. Unaona? Sasa kumbe Mungu unamswalia. Sasa wewe unaishi maisha yako yote, mtume humswalii hata siku moja. Uwezo kuna maisha mazuri ndugu yangu. Sasa hii ni shortcut way, nakupa shortcut way. Swala za mtume ziko nyingi sana, fupi na ndefu. Wewe umechagua ipi? Sasa hapa leo nakuletea swala la mtume moja ambayo huyo Mwenyezi Mungu na malaika wake ndio anaiswali. Hii swala nakuletea leo hii ni swala ambayo Mwenyezi Mungu na malaika wake ndio swala ambayo wanamswalia mtume kupita swala hiyo. Swala hii sisi itufikia fikiaje wanadamu? Itufikia fikiaje wanadamu? Haya, tunaomba utege sikio unisikize vizuri. Swala hii inaitwa Salatu Fatih, Salatu al-Fatih. Salatu al-Fatih. Sawa? Salatu al-Fatih. Salatu al-Fatih ama swala ya ufunguzi. Ni swala kama unavyoona hapa inasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi al-azim. Kama unavyoona kwa transcript na transcript ya jinsi ya kutamka kwa herufi za Kiingereza imeandika hapo chini, imeandikwa. Tafsiri ya sura hii kama ifuatavyo.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ee Mwenyezi Mungu, mswalie bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatih lima ughliqa, mfunguaji wa yale yaliyofungwa. Sikia tafsiri hiyo. Mfunguaji wa yale yaliyofungwa. Wal khatib lima sabaka, na muhuri wa yaliyotangulia. Umeona? Wal hadi wal khatib lima sabaka, an-nasir haqi bil haqi, msaidizi wa haki kwa haki. Wal hadi ila siratika mustaqim, na mwongozo wa njia iliyonyooka. Unaona? Wa ala ali haka kadirihi mikdari adhim. Ee Mwenyezi Mungu, tuma maombi juu ya familia yake, tuma swala kwa familia yake kulingana na ukuu wake na daraja tukufu. Kwanza tafsiri yake unaona ilivyokuwa nzito, tafsiri nzito unaiona mwenyewe hapo, nzito hiyo tafsiri hiyo. Kwa Muhammad ndio mfunguzi waliofungwa na pia ndio muhuri wa yaliyotangulia, yani ndio anahitimisha, anafungua kisha anahitimisha. Khatimul anbiya wal mursalin, Alfa na Omega. Wana habari hiyo? Rudi huko sasa. Sasa swala hii ilipatikana patikanaje mpaka sisi tukaipata? Swala hii ni swala ambayo Mwenyezi Mungu na malaika wake ndio wanaitumia kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niseme kwamba ndio hii peke yake, la hasha, sijui kama kuna nyingine, sijui, ni siri yao, ni siri ya Allah na malaika wake. Lakini hii ndio swala ambayo Mwenyezi Mungu na malaika wake wanaitumia. Kama wanakuwa na nyinginezo huko, Allahu a'lam, lakini hii ni mojawapo, ama ikawa ndio hiyo hiyo, hamna nyingine. Allah ndo mjuzi. Je, sisi duniani tufikafikiaje? Kuna swala nyingi sana ziko tunazo sisi, nyingi sana, nyingi sana Mtume, nyingi sana za nusura. Kuna swala za maradhi, tiba ya maradhi ambayo nafikiri darasa inayofuatia. Na wanasema usisahau kusubscribe ili upate darasa inayofuatia la swala tutibi, swala tibia. Taichambua swala tibia, jinsi gani inaponyesha maradhi yoyote yale ya kichawi, ya kijini, ya kibiolojia. Una moyo wewe, una macho, moyo, si maradhi ya kisukari, maradhi yote yale, kansa, si nini, yote hayatabakia kwa Mwenyezi Mungu. Na hii imefanywa kazi na imetoa shuhuda, na sio leo tu, tutoa shuhuda toka enzi na enzi, kuna takuelezea toka maulama waliopita wameitumia swala hii bana. Tufuatie, kuna kidume mmoja kamswalia Mtume, kuna la ndo sijatosheka na swala za Mtume hizi hivi, nataka nipate swala Mtume ambayo nikisimama nayo hiyo swala Mtume nikisimama nayo ni bora kuliko swala za Mtume zote ambazo tunazo tunazijua. Lakini pia swala Mtume hiyo yani iwe na malipo makubwa kuliko swala za Mtume zote. Yani kama swala za Mtume ziko duniani labda milioni 3 au 3,000, basi mimi nipate swala moja ambayo nikisoma hiyo sasa nimesoma zile zote au zaidi ya zile zote 3,000. Ni kama ni zaidi ya kusoma zile zote 3,000 kwa hii moja yangu. Lakini pia malipo ya hii moja nitakayopata yazidi swala za Mtume zile zote 3,000 kwa hii moja nitakayosoma. Yaani kiswala Mtume kwa hiyo swala hiyo basi sasa nimezidi wale watu waliosoma zile swala za Mtume zote. Nimewazidi, na pia na malipo pia nimepata makubwa kuliko ni swala zile zote zilizokusanywa. Bwana kaingia katika khalwa, yani akajitenga, riadha ya kujitenga halwa. Tunaposema halwa nafikiri inaeleweka. Halwa nafikiri inaeleweka. Halwa. Sawa ndugu yangu. Tunaposema halwa nafikiri inaeleweka. Sawa? Halwa nafikiri inaeleweka. Mtu anaingia riadha kujitenga. Wanasema wazungu seclusion. Wazungu wanasema, wanazima kidogo maana sio kapiga simu kavuruga mpangilio. Wazungu wanasema seclusion. Anaingia riadha kujitenga halwa, uonekane na watu hivyo hivyo. Bwana aliingia riadha miaka 40. Ni si mwingine ni huyu Maulana anaitwa Muhammad al-Bakri. Muhammad al-Bakri almaarufu As-Sidiqia. Huyu ni katika wafuasi wakubwa sana wa sahaba, katika watu washirika au unasema nini, niseme si washikaji, watu wa karibu, wafuasi wakubwa wa sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar Siddiqi. Bwana katika wale wafuasi wake Abu Bakar Siddiqi, mpaka ndiye akapata jina bwana akaitwa As-Sidikia. Muhammad al-Bakri, mfuasi mkubwa sana, mshirika mkubwa sana wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Huyu bwana, huyu shehe huyu, miaka hiyo, lakini miaka hiyo kwa masomo maswahaba huyu bwana alikaa riadha huyu bwana miaka 40 inasemekana.
Akimwomba Mwenyezi Mungu amfungulie swala ambayo akiswali hiyo swala, akimtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa swala hiyo, basi ni bora kuliko swala zote zilizopo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia akimtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa swala hiyo, malipo yake ni makubwa kuliko swala zote zilizoko duniani. Ya Rabbi, ni swala ipi? Ya Rabbi, nifungulie swala ipi? Nifungulie, ya Rabbi, nifungulie, ya Rabbi, nifungulie. Amemlilia Allah miaka 40. Mwaka wa kwanza Allah akampotezea, anasema jana mjini kampotezea. Allah anamcheki tu. Unajua majambo si maskhara, hata pepo yani kupata kheri sio mchezo, ndio usimame. Mwaka wa pili Allah akampotezea. Mwaka wa tatu Allah akampotezea. Wa nne, wa 25, 30, mwaka wa 40 ndo Allah akamjibu sasa. Fikiria shehe, hebu fikiria ndugu yangu, mwaka wa 40 ndo Allah anamjibu bwana Sheikh Muhammad Al-Bakri, maarufu Al-Siddiqia, anamjibu, akateremshiwa malaika, swala hii ikaandikwa kwa nuru, ikatokea nuru pale, nuru nuru, alafu ikaandika swala kwa nuru ukutani, ikaandikwa ukutani kwa nuru. Wengine wanasema iliandikwa kwa karatasi, wengine wanasema iliandika ukutani kwa nuru, ile nuru kaandika swala ukutani kwa nuru, nuru kaandika ukutani kwa nuru. Anaona hivyo, mashaallah, inawaka ile swala, inawaka, inawaka ukutani, inawaka, laani inametameta kwa nuru. Wengine wanasema alipewa ubao wa nuru ukiwa imeandikwa iswara katika maandishi ya nuru, yaani ubao wa nuru unawaka nuru hivi, na swala imeandikwa pale swala. Sasa Allah alam, kwa zile nguvu ni hizi mbili, sasa kuandikwa ukutani, wengine wanasema alipewa ubao wa nuru, yani tablet, ubao wa nuru ambao umeandikwa swala nuru, akakabidhiwa. Fikia, sio mchezo. Miaka 40 anake kupewa hivyo, kupewa sio mchezo. Kwa walikuja malaika wenyewe kwa Mwenyezi Mungu alituma malaika wake, ama Allah alidhini nuru yake, sijui ilikuwaje hapo, lakini nuru ndio ilikuja kuandika iswala ukutani. Wengine wanasema ilikuwa kwenye ubao, alipewa ubao wa nuru, limeandikwa sura hii kwa maandishi ya nuru, akakabidhiwa iswala. Lakini baada ya riadha, jitihada, ibada, akimlilia Mwenyezi Mungu miaka 40, na Allah akamfungulia hii. Na bwana alikuwa na elimu iswala kifani, Allah ndiye anajua. Unaona? Hii swala akapewa Mungu kama kumpa bwana kwa kidume miaka 40 anabembeleza. Akamchomoa katika swala ambazo wao ndo wanafanyia, ambazo anafanya ibada hiyo, katika swala ambazo Mwenyezi Mungu na malaika wake wanatumia kumswalia mtume. Akachomoa katika kazi yake akampa moja ibada hiyo hapo. Bwana akapewa. Unaona? Unaona? Basi baada ya Allah ampe swala nabii bora kuliko zote, basi akapewa swala hii ikaandikwa kutani kwa nuru. Na akaambiwa swala hii asimpe yoyote yule. Unaona Mwenyezi Mungu, swala hii nyeti imetoka Ikulu. Sasa wanataka simu yani ambayo babu kubwa na nini, ukigusa nchi zote unaziona hapa kama vile ni, alafu rais anakuwa wanakuongeka sana, anasema simu hapa nakupa. Hii simu inaweza kuingia kote pale. Tunatumia sisi marais tu Ikulu simu hizi. Kwa naomba na usimpe mtu yote hii simu. Hii simu utakuwa mimi nipigie muda wote nitakuona, tutachat na nini, usimpe simu hii mtu yote. Bwana basi alipopewa akaambiwa hii asimpe yoyote yule. Mpaka atapokuja mwenyewe, yani mwingine Allah atapomleta ambaye hakuja kurithi hiyo swala. Kwa swala akabaki nayo mwenyewe mpaka pale alipokuja mwenyewe wa kurithiwa hii swala atapewa. Atapokuja tena hapo zama hizo atakapofika, atapokuja mrithi wa hiyo swala mwenyewe, mwenye swala hiyo mwingine atapewa. Basi kweli ile bwana akaitumia swala peke kimya kimya peke yake. Unaona? Basi ilipofika hiyo swala muda wake, baada ya miaka kupita, mnamo mwaka 1737 akazaliwa mwenyewe sasa huyo mrithi, mmiliki wa pili wa swala ya nabii hiyo. Naye si mwingine ni Sheikh Ahmad Tijani. Sheikh Ahmad Tijani. Huyu bwana alizaliwa mwaka 1737 na alikafariki mwaka 1815 huko Algeria. Huyu ndio mwasisi wa Twarika Tijania, Twarika Tijania ambayo imeenea nchi mbalimbali duniani, huko Senegal, wapi mpaka wapi mpaka nchi mbalimbali duniani. Na huyu bwana huyu, yani Twarika Tijania msingi mkuu wao ni Swatul Faatih, hawaiachi. Huyu bwana alipataje swala hii? Huyu bwana Sheikh Ahmed Tijani radhiallahu anhu alitokewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam live mchana kweupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtokea live.
Vidume vinamswala mtume sana mpaka Mungu anajalia mtume kwa rafiki yao. Mtume akamtokea live, na pia katika historia ya makuzi yake amekutokewa siku moja na nuru. Anatoka madrasa, anafika watu wangapi mbele, ikatoka nuru kutoka baina ya mbingu mpaka ardhi, nuru imetoka mbinguni imeshuka mpaka ardhini, nuru imetanda mbele yake, nuru kali. Ndani ile nuru akatokeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatokeza mtume mkubwa kwa sababu ukubwa ma nuru mkubwa. Hiyo baada akaogopa sana. Mtume kwa maneno akamwambia pale, hiyo maana ndio kwamba bado mtoto mdogo, mvana mdogo, mtoto mdogo, kivana vana tu kidogo dogo, ikaogopa tukio lile, katoka mbio hadi kwa shangazi yake, maana bwana watu wake wazazi wake walifariki kwa ugonjwa wa tauni. Kwa kabaki analewa na shangazi yake. Akimbia kwa shangazi yake, shangazi yake akamficha, akamfunika, kuogopa ile hofu, ile kumtoa ile hofu ile mtoto. Kwa mambo haya mtume alianza tangu akiwa mdogo, anatokea mtoto ukija Sheikh Ahmed Tijani. Sasa hapa akaja hapa sasa katika shakuwa mtu mzima, basi shakuwa mtu sasa anajitambua, mtume akaja sasa. Mchana kweupe wanaonana live na Sheikh Ahmad Tijani. Basi akawa anazungumza naye, mtume akampa iswala hii. Kwa hiyo sasa ndio mwenyewe yule anaambiwa asipewe mtu mwingine mpaka atakuja mwenyewe. Kwa alipokuja mwenyewe mtume, sababu yule bwana hata shafariki miaka hiyo ishapita, miaka mingi shafariki, miaka mingi huko toka enzi za kina Abubakari huko, mpaka 1737 hapa juzi. Basi yani miaka kama 1200 na kitu iliyopita sasa hivi sisi sasa hivi hapa. Basi hapa huyu bwana na hapa mtume toka mtume afariki na masahaba akina Abubakari mpaka ameondoka mpaka bwana azaliwa, ilikuwa miaka takriban hata 1000 ishapita hapo. Basi bwana akaja mtume mwenyewe kumletea, mtume mwenyewe kumkabidhi, akampa iswala tu Swalatul Fatih hiyo unavyoiona hapo hiyo. Bwana akahoji maswali mengi sana kuhusu fadhila zake, ina faida gani na nini. Mtume akamhabarisha habari nyingi sana kama ambavyo tutazisikia hapa chini. Sasa swala hii ndugu yangu ni tofauti na swala zingine. Kama kweli swala hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu na si swala ambazo tulipewa tusome sisi huku duniani. Swala hii ni kweli Mwenyezi Mungu na malaika yake ndio wanaitumia kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina tofauti kubwa sana na swala za mtume ambazo tulizo nazo sisi. Tofauti ya kwanza, swala hii haishii na wasalim au taslima, maana yake amani, kumtakia amani mtume, peace. Wasalim au taslima maana yake amani. Kwa nini haishii na wasalim au taslima au amani? Swala hii inaishia na adhim. Swala hii inaishia na adhim, yani wa ala ali haka kadirihi mikidarihi la adhim, kwa kadiri ya cheo chake na daraja yake. Haijasema kwamba wasalim kama sisi Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Swala nyingi nyingi zinaishia na wasalim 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 ama taslima, kumtakia amani, kutaka amani. Hii imeishia na adhim. Kwa nini? Mwenyezi Mungu na malaika wake hawahitaji amani. Tunahitaji amani au yani peace ni sisi tuko duniani tunahitaji peace. Sisi watu dunia, ahlu dunia huko ndio tunatakia na amani. Amani, amani, itwe na amani. Sababu huku ndio kwa mazila mengi, watu wachelewi kuzichapa, hawachelewi kuzichapa watu huku duniani, lakini mbinguni hakuna hayo mambo. Mbinguni ni amani, amani, kule ni anga zingine, unaelewa eh? Kwa hiyo swala la amani tunatakiana sisi tulioko huku duniani, lakini na si Mwenyezi Mungu na malaika wake, wao hawahitaji amani. Ndio maana swala hii haijaishia na taslima wala haijaishia na wasalim, yaani kutaka amani. Imeishia na mikadari la adhim, imeishia na adhim, utukufu wake. Tofauti ya kwanza na swala zingine, hii swala hii na swala zingine, hiyo hapo. Tofauti ya pili, swala hii na swala zingine, swala hii ukishamaliza kuisoma unasema alhamdulillahi rabbil alamin wa ala alihi haka kadirihi miqdari alazim alhamdulillahi rabbil alamin. Ukishahitimisha swala yako unamshukuru Mungu. Unaona? Kwa swala hii tofauti yake kubwa inakuja kama ifuatavyo. Inamtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuumbwa kwake na kabla ya uumbaji wa kila kitu, na pia na baada ya uumbaji, yani open. Ndio pale wanasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq, mfunguzi wa vilivyofungwa. Kwa mtume ndio ufunguo, mtume ndio wa mwanzo kabla ya uumbaji, yani ufunguo, mfunguaji.
Yani wal khatim lima sabaka, na seal, yani muhuri, khatam, khatimi lima sabaka, mfungaji wa vilivyotangulia. Kwa mtume kafungua, mtume kafunga. Muhammad al-akhir wal Muhammad al-awwalina wal akhirina. Na hii ni sahihi, mtume ndiye aliumbwa kwanza kabla viumbe vyote. Hata Nabii Adam afanya makosa akatoka peponi, analishwa duniani, alipoinua macho akaseka Nabii Adam anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ee Mwenyezi Mungu, kwa haki ya Muhammad nisamehe. Ee Mwenyezi Mungu, ee Mola wangu, ya Rabbi, kwa haki ya Muhammad nisamehe. Allah akamuuliza Muhammad ni nani? Akasema nimeona hapo mbinguni, nimeinua macho, nimeona hapo pepo hapo huko katika arshi yako imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Akamwambia huyo ni katika kizazi chako, na huyo ni mtume wa mwisho, atakuja mwisho. Lao kama si yeye nisingekuumba wewe. Allah pepe akamwambia. Kumbe mtume sallallahu kabla dunia hajaumba chochote kile, tayari nuru ya mtume ilishaumbwa. Nuru ya mtume tayari ilishaumbwa, ipo kwa mbinguni. Kabla hajaumba chochote, chochote hakijaumba, chochote hakijaumba. Tayari mtume akashaumbwa, nuru yake ipo mbinguni. Na tayari kumesha katika arshi ya Mwenyezi Mungu kumeshaandikwa kule kwa mbinguni, katika arshi ya Mwenyezi Mungu, katika arshi ya Mwenyezi Mungu kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kulishaandikwa tayari, maandishi yapo, malaika wanayasoma, wanayaona. Hapa kijaumba chochote hakijaumbwa kwa bado. Uumbaji hujafanyika huku duniani. Hujafanyika kuumba dunia, haijaumbwa. Yani maana mwanadamu bado hajaumbwa, bado hajaumbwa wanadamu hapo. Wala jini wala nani, yani uumbaji hujafanyika wa viumbe sisi. Tayari mtume nuru yake ilishakuwepo. Unaona? Unaona habari hiyo? Kama mwanadamu hajaumbwa, tayari mtume alishaumbwa, nuru yake ilishakuwepo. Na Adamu anaambiwa hapo, kama si yeye nisingekuumba wewe. Kwa Adamu baada kutolewa peponi, anainua macho anaona kule arshi, kwenye arshi kule anaona imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akaona mpaka ataja na Mwenyezi Mungu pamoja. Yaani jina la Mwenyezi Mungu linatajwa pamoja na yeye, atakuwa ni mtu ambaye kwamba ya Rabbi, kwa haki ya Muhammad nisamehe. Umeona? Kwa Muhammad ni opener na pia ndio hitimisho, the seal, yani anafungua, anafunga. Kafungua uumbaji na kafungia uumbaji. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaka. Unaona? Kwa hiyo siri nyingine kwa swala hii tofauti na swala nyingine, swala hii inamtukuza Mtume sasa kabla hajazaliwa, amini kabla hajaumbwa, yani kabla ya uumbaji na baada ya uumbaji. Tofauti nyingine ya swala hii ni kwamba swala hii ndani yake ina vitu vinne. Kwanza ina ufunguzi, Al-Fatih ina ufunguzi, kisha ina ushindi, sawa eh? Ina ufunguzi, kisha ina hitimisho, Al-Khatimi, yani hitimisho, seal, muhuri, nge. Kisha ndani yake ina ushindi, An-Nasr, ina ushindi, yani An-Nasr. Kisha ndani yake ina muongozo, yani Al-Hadi. Kwa maana Mtume sallallahu ni muongozo, wal-hadi ila siratika mustaqim, muongozo katika njia iliyonyooka. Mtume na sisi anatuongoza katika njia iliyonyooka, ndio kiongozi. Kwa swala hii ndani yake ina ufunguzi, ina hatima ama hitimisho, ina ushindi na ina mwongozo. Ndugu yangu, swala bomba kama hii unachelewa wapi wewe kuifanya swala kama hii? Hapa ndio ufunguzi wa mambo yako, hapa ndio hatima ya matatizo yako, na hapa ndio ushindi kwa mambo yako, na hapa ndio kuna mwongozo katika kwenda katika mambo yako. Tofauti nyingine ya swala hii ni kwamba na swala nyingine ambayo tunazo duniani, swala hii ni swala ambayo inaswaliwa na inasomwa na Mwenyezi Mungu na malaika wake, ambayo inatumiwa na Mwenyezi Mungu na malaika wake kumtakia rehema nani? Mtume. Hii ndio tofauti ya swala hii na swala zingine. Kwa hiyo swala imetoka Ikulu ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe na malaika wake ndio wanaiswali swala hii, wanaifanya swala hii kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umesikia? Zingine hizi za kwetu huku, lakini imetoka ndani. Sasa faida zake. Faida za swala hii. Kaambiwa na Bwana Mtume Sheikh Ahmad Tijani, anaambiwa na Bwana Mtume, anakuuliza zipi fadhila zake swala hii? Mtume sasa anamhabarisha Mtume swalla salama, wewe kama unakubali utaki swala, lakini Mtume alimtokea live. Sheikh Ahmad Tijani anasoma la kwanza. Sasa tokea kwa mtoto mdogo, kwa bado anasoma madrasa, mtoto mdogo, mbana mdogo mdogo. Na mimi nimeelezea hapo nyuma, kamtokea tokea, na hii sasa siku za kwanza kumpa swala hii, anamhabarisha Habari zake. Kasema swala hii ni sawa. Ukisoma swala hii mara moja, Suratul Faatih moja, ukisoma Suratul Faatih moja mara moja, bisa a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir haqq al-haq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa wal khatim lima sabaqa an-nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi al-azim. Ukisoma mara moja tu ni sawa sawa na swala za mtume zingine mara 600,000. Na Suratul Faatih moja ni sawa sawa na swala za mtume zingine 600,000. Yaani swala za mtume zingine usitafute, uzikusanye hapo, uziweke hapo swala za mtume 600,000. Zisomwe kwa 600,000 zisomwe. Ni sawa sawa na wewe uliosoma swala hii moja. Yaani mtu asome swala za mtume 600,000 azisome hapo, aziweke hapo, azisome, azikusanye 600,000 hizi hapa. Azisome zote 600,000. Ni sasa na wewe unasoma Suratul Faatih moja. Allahu Akbar. Umepiga Suratul Faatih moja, sasa umesoma swala za mtume 600,000. Na kuna katika riwaya zingine wanasema sana sana kusema, wengine wanasema sana sana kusoma swala za mtume 10,000, lakini hii 600,000 ndio ambayo ina nguvu na ndio ipo sehemu imetawala sana sehemu nyingi sana. Kwa 600,000, swala za mtume 600,000. Japo baadhi ya maulama wamesema swala za mtume 10,000. Na jinsi wa kufunguliwa na Allah. Lakini ubana anaambiwa na mtume swala Fatihi moja sawa na swala za mtume nyingine 600,000. Faida nyingine, ukiwa ukisoma mara moja, yani unasoma mara moja ile mpaka mwisho ala ali kadiri min azim, basi anatoka ndege mdomoni anaruka. Kwa kila ukisoma anatoka ndege anaruka. Na sio ndege mmoja, wanatoka ndege 600,000. Yaani ukisoma swala mtume hiyo, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma qultu khatu wa sawaka nasru haqqal hadi rasul wa ala alihi wa ala alihi wa ala alihi haqqa qadrihi miqdari azim. Ndege 600,000 wanatoka mdomoni. Soma mwanzo mpaka mwisho ndege 600,000. Kwa kila ukisoma mara moja wanatoka ndege 600,000. Na kila ndege mmoja ana mbawa 70,000. Katika ndege 600,000 hao, kila ndege mmoja ana mbawa 70,000 anapaa kwenda mbinguni. Na kila ndege mmoja ana mbawa 70,000, na ana ndimi chungu mzima. Yaani ulimi zina ndimi chungu mzima. Na kila ulimi mmoja unamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha 70,000 kwa sekunde. Yaani ukisema ile sura Fatiha moja ukitua wanatoka ndege 600,000. Unapaa na mbinguni. Na kila ndege mmoja ana mbawa 70,000. Na kila ndege mmoja katika ndimi zake ana ndimi chungu mzima, sio ndimi moja, ana ndimi chungu mzima. Nimesahau dada yake kidogo hapa. Na kila ulimi mmoja unamsabihi Mwenyezi Mungu katika lugha 70,000 kwa sekunde. Sema inawezekanaje ndio wewe nini? Kwa sekunde 70,000 kwa sekunde. Unajua kibinadamu akili ya binadamu haiji, unaweza kudai hii sahihi, hapana sahihi. Lugha 70 kwa sekunde. Hata hapana hii. Si ndio? Akili ya binadamu, si ndio? Lakini kwa Mwenyezi Mungu hivi vitu ni vidogo sana. Kwa mfano leo hii ugunduzi wa kompyuta umewezesha mtu ukafungua folder hii hapa kwa unachapa kitu fulani. Wakati huo unasikiza kaswida au unasikiza Qur'ani au unasikiza mwingine anasikiza muziki. Hapa ukafungua ukaangalia movie. Yaani window mbalimbali hapa movie, hapo na au movie fulani, hapo unachapa kazi zako fulani, hapo unasoma kitu fulani, unasikiza unaangalia movie, kuna hapo unasikiza. Vyote wakati mmoja vinafanya kazi kwa wakati mmoja. Hii imewezekana baada ya Mungu ameenda anafungua tunapata ugunduzi. Sasa kama hili linawezekana kwa sasa hivi, hii inashindikanaje? Ni kwamba bado hatujagundua tu ugunduzi huu. Nabii Suleiman alayhi salam katika kasri lake alikuwa na floor ya kioo ambayo unaona kama baharini maji yanacheza bahari. Akafika pale Balkis akavua nguo akijua anaingia kwenye maji kwenda kwa kasri la Nabii Suleiman. Akamwambia usivue, wewe pita juu ni kioo. Maji yanasema, oh, yanacheza kwenye chini, anacheza maji. Watu wakasema, inawezekanaje? Lakini leo hii wamegundua sasa hivi ugunduzi wa kisayansi umeshafikia hatua sasa hivi kuna 3D flow. 3D flow. Yaani unaona samaki wanacheza kabisa. Unaona kama umekaa juu ya bahari, umekaa juu ya mto. Nafikiri kwa mitandao unaweza kukuta hizo 3D flow.
Una snake wanapita chini, yani madudu mabahari mara meli, yani una kama mwoga unaweza kuogopa kuingia humo ndani. Maji yanakupa yanatembea, lakini yani kama uko juu ya bahari, lakini kumbe sasa hii elimu imetoka kwa Nabii Sulemani baada ya miaka alfu maelfu kupita, leo hatimaye tunaja tunagundua elimu hiyo, kumbe inawezekana. Sasa tayari Nabii Sulemani ashakuwa nayo elimu hiyo toka miaka hiyo maelfu miaka iliyopita, unaweza kugundua saizi leo, na kumbe ile jambo Nabii Sulemani kumbe lilikuwa kweli. Kipindi nasimuliwa, lakini mtazamaji bwana, inawezekanaje leo na kumbe kweli. Kuna hili, kuna siku Allah akigundua, akija kufungua hizi elimu, akifungua tuna kumbe kweli inawezekana kuongea lugha 70,000 kwa sekunde. Kama leo nimeweza kufungua kompyuta, inafanya vitu kibao na server, mtu ana click anaona taarifa za kila mtu kwa wakati mmoja, anaziona, anazipata hapa, anazipata hapa. Yayo mifumo tunakopi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tunakopi. Sababu Mwenyezi Mungu ana taarifa za kila mja duniani za matendo yake yote, anafanya kila siku, anayaona yote, yanarekodiwa kwa pale. Na hivi Mungu anawezaje watu wote hao duniani kweli? Ni mifumo tu ya Mungu ya kikompyuta ambayo sasa hivi sisi tunaziiga hizi, tunaziiga. Lakini Mwenyezi Mungu ana kompyuta yake kubwa, super computer inaitwa Lawhil Mahfuz, ubao wa hifadhi, wanasema super tablet. Hapo kila kitu kipo hapo, chote cha dunia, chote kila kitu. Hata Qur'ani itoka hapo, kila kitu kimehifadhiwa hapo. Unaona? Kila kitu kipo hapo, fi lawhin mahfudh, ubao wa kuhifadhi, yani super tablet hiyo. Sio mchezo. Sasa hii elimu moja fungua tu. Kwa hiyo yote inawezekana. Kwa hiyo ndege huyu ana ndege huyu anamsabia Mwenyezi Mungu katika lugha 70,000 kwa sekunde. Yaani kila ulimi katika ulimi ziko nazo. Sasa 70,000 kwa sekunde mara 70,000 kwa sekunde mara 600,000. Huko na wanaruka ndege huko wanafanya hivyo. Kwenda mbinguni. Na fadhila zote hizo unapewa wewe msomaji. Allahu Akbar. Niambie ndugu yangu, wewe unakuwa mtu gani duniani? Mtu hatari duniani. Haya, naendelea tena. Fadhila nyingine wanasema kama ilivyohabarishwa hapa kwamba Suratul Fatihi moja, ukisoma Suratul Fatihi moja, ukisoma moja ni sawa sawa na mtu aliyesoma Qur'ani mara 6,000. Wanasema Suratul Fatihi ni Qur'ani ya Qur'ani. Yaani ukisoma Suratul Fatihi moja wewe sawa sawa na mtu aliyesoma Qur'ani 6,000. Yaani mtu ashike msahafu anapiga mpaka mwisho, anaudia mpaka mwisho, anahitimisha, anapiga, ahitimishe msahafu mara 6,000. Ndio anakufikia wewe unasoma Suratul Fatihi moja. Allahu Akbar. Kweli imetoka kwa Mwenyezi Mungu hii. Kweli imetoka ndani kwa Allah na malaika wake. Si mchezo hii, kweli si ya kidunia. Du. Allahu Akbar. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Naam, inaelezwa kuwa kwamba atakayesoma Suratul Fatihi katika uhai wake wote mara moja, maratan, mara moja tu katika uhai wako wote. Nimekaa wewe katika uhai wako toka umezaliwa mpaka unakufa, umesoma Suratul Fatihi mara moja tu, wewe hutaingia motoni. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Ukisoma Suratul Fatihi mara moja tu katika uhai wako, yani umesoma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaka an-nasrul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi al-azim. Moja basi, usisome tena mpaka unakufa, wewe peponi. Kuingia motoni wewe ni haramu. Sasa Allah ndo mjuzi, atakuongoza, atakudhibiti dhibitije, atakuongoza ongozaje, afanyaje mpaka wewe unakuwa ni wewe ni mtu wa peponi, wewe motoni kuingia ni haramu. Utaingia motoni. Na atakayesoma Suratul Fatihi kila siku kwa muda wa siku 40 mfululizo, yeye unaisoma kila siku, kila siku, kila siku kwa muda wa siku 40 mfululizo, basi Mwenyezi Mungu atapokea toba yako ya makosa yako yote, yale makosa uliyofanya yote, yawe makubwa na madogo, makosa yako yote uliyofanya, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi mja. Ukipiga siku 40 afu kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu makosa yako yote, Mungu anakufutia makosa yako yote. Yaani yote unabaki kama vile umezaliwa jana au umezaliwa leo asubuhi. Allahu Akbar. Unaona habari hizo? Siku 40 mfululizo ukipiga Suratul Fatiha siku 40 mfululizo, unasamehewa makosa yako yote. Haya, atakayesoma hii Suratul Fatiha mara 1000, mara 1000 usiku wa kuamkia, usiku wa Alhamisi, usiku wa Ijumaa au usiku wa Jumatatu, basi bwana atakutana na mtume, atakutana na mtume.
Yaani utakutana na mtume, utaonana na mtume, utaonana. Sasa live kama si ndotoni nini katika namna, lakini utakutana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtume atakutokea wewe, mtakuwa pamoja mtume, mtazungumza. Lakini sharti ni kwamba uanze kwanza uswali rakaa nne kama ifuatavyo. Swali rakaa nne kama utasoma rakaa ya kwanza alhamdu, yani suratul Fatiha hiyo wanasema alhamdu, na suratul Qadri, yani inna anzalnahu moja. Rakaa ya pili utasoma alhamdu, yani suratul Fatiha hiyo, na suratul Zilzala, yani idha zulzilatil ardhu zilzalaha ile moja. Rakaa ya tatu utasoma alhamdu, yani suratul Fatiha na suratul Kafiruna, yani qul ya ayyuhal kafiruna moja. Na rakaa nne utasoma alhamdu na qul a'udhu birabbil falaki na qul a'udhu birabbin nas, kama kinga sasa, kujikinga dhidi ya shari. Mungu akupe ulinzi juu ya hilo unaloliendea, basi Allah akupe ulinzi. Baada ya kusoma sura hizi mbili, baada ya kusali rakaa hizi nne, sasa tunakaa chini sasa unasoma hizi Suratul Faatih 1000. Ukimaliza kusoma Suratul Faatih 1000, washaudi hapo chumbani ulipokuwa, kama ni sebuleni nini, washaudi. Basi tulia, fanya ushauri afu kaa tulia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuja na mtafanya, mtaonana, utakuwa naye, mtazungumza. Bismillah. Hii imefanywa majaribio na watu wamefanyiwa na watu wamemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, imefanikiwa. Kwa hiyo kama unataka kujitoa mhanga inshallah, basi fanya hiyo hapo. Kuna faida kubwa sana kukutana na Mtume, kuna faida kubwa sana. Hii swala yanaeleza shehe, hii swala hii imezungumzwa na maulama wengi sana. Mfano kuna Shehe Ahmed Al-Sawi, Ahmed Al-Sawi huyu kafariki mwaka 1825. Ni mwanachuoni mkubwa sana huyu wa Al-Azhar kule Misri. Na huyu elimu hii ameichukua kutoka kwa shehe wake anaitwa Shehe Ahmad Al-Dardir. Shehe Ahmad Al-Dardir ambaye amefariki mwaka 1786. Unaona? Kuna shehe mwingine pia katika mashehe wakubwa wa maulama wakubwa anaitwa Sayyid Ahmad Dahlan. Sayyid Ahmad Dahlan huyu naye amefariki mwaka 1886. Bwana anaeleza kwamba hii swala alifunuliwa pia Shehe Abdul Qadir Jailani. Alifunuliwa pia Shehe Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziza. Na wacha Mungu wengi waliopita waliosoma swala hii ama walikuwa walimtakia rehema Mtume kupitia swala hii. Wacha Mungu wengi wahudumu na swala hii wameshuhudia siri nyingi na maajabu mengi. Wameshuhudia siri nyingi na maajabu mengi. Kwa kidumu kusoma swala hii, Mungu anakufungulia siri nyingi na maajabu mengi sana yatafunguka kwako. Utaona maajabu mengi, utaona siri nyingi. Kubwa tu usiwe msemaji. Mengi sana yanafunguka, maajabu na siri nyingi sana za salati hii. Akasema Sheikh, atakayesoma swala hii mara 100 kila siku, ukidumu kusoma swala hii mara 100 kila siku. Na mimi kuna siri moja nitakwambia hapa. Hii mara 100 imesema, lakini mimi kuna idadi fulani nitakwambia, kuna idadi nitakuwa unaongeza kidogo hapo, kuna siri ya kufanya hivyo. Ukiwa serious nitafuta nitakwambia, nipigie simu nitakwambia. Lakini atakayesoma mara 100 kila siku, basi pazia nyingi zitafunguliwa kutoka kwake. Yaani Allah anakuondolea pazia nyingi katika mapazia yako ni mengi sana. Tunatembea tuone majini, sababu kuna pazia limewekwa baina yetu na wao, na sisi hatuwaone, japo kwa wao wanatuona. Kuna pazia limewekwa na majini hatuwaone mpaka hapo Allah hataki. Tunatembea tuone malaika, kama kuna pazia baina sisi na wao imewekwa. Sasa Mungu ataondoa mapazia mengi katika mapazia ambayo ametuwekea sisi tusiweze kuona. Umekaa hapa huoni huko mashariki kama kuna mji mkubwa. Huko kuna miji mikubwa tu ya viumbe ambao wanaishi mikubwa, lakini huwezi kuona mpaka Allah aondoe pazia. Umekaa hapa huoni ujinini. Allah akaondoa pazia, unaona ujinini. Kuna cha Mungu amekaa anaona kote kote, anaona kote na viumbe mbalimbali, sehemu mbalimbali, mambo mengi anashuhudia kwa juu. Kuna mambo mengi sana mazuri ya kurudisha na makubwa sana, lakini mpaka Allah akaondoa zile pazia zile. Kwa sababu ukidumu kusoma Suratul Faatih kila siku mara 100, Allah atakuondolea pazia nyingi sana, pazia za mambo mengi sana ambayo yatafanya usione, ambayo yatafanya usiweze kuyaona. Kwa Zitaondolewa na utaanza kuona mambo mengi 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 ya kustajabisha na ya kuburudisha, ya kufurahisha na siri nyingi sana. Kwa pazia nyingi sasa zitaondoka, utaanza kuona mambo mengi sana makubwa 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 sana sana sana. Haya, kwa shehe huyu anaeleza bwana shehe wetu Maulana Ahmadi Dahlan. Naam. Pia anasema kwamba utaondoa pazia nyingi sana, lakini pia utapata kile unachotaka, yani utakidhiwa haja zako, utapata nuru. Nuru, Mungu atakuweka nuru kwa ukifika katika sehemu watu, mashallah shehe fulani, utakuwa na nuru wewe, utakuwa na nuru. Lakini pia utavutia machoni kwa watu, utapendeza, utakuwa na mvuto, utakuwa na nuru. Lakini pia utakuwa na utakidhiwa haja zako, unachokitaka ukiomba ukiinua mikono tu kunu fayakunu, utakidhiwa haja zako. Lakini pia utafunguliwa elimu ambayo Allah ndo anajua. Hakuna mwanadamu atakayejua kiasi chake cha elimu utakafunguliwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Utafunguliwa elimu ambayo mwenye kujua kiwango chake ni Mwenyezi Mungu peke yake. Utakuwa na elimu kubwa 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 sana ya ajabu ambayo mwanadamu hawezi kujua kiwango chake, hawezi kujua, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe akufungulia na anajua kiwango chake. Unajua kudumu kusoma mara 100 tu kila siku unafunguliwa yote hayo. Mapazia yako yanaondolewa, utaanza kuona ulimwengu usionekana na mambo mengi na siri nyingi. Lakini pia utakiziwa haja zako, ukiomba kitu unapewa kunu fa kunu. Lakini pia utapata elimu kubwa sana ambayo Allah anajua kiasi chake cha mambo mengi. Lakini pia Sheikh Habibu Muhammad Al-Haddar, huyu afariki mwaka 1997 akafariki huyo Sheikh, Mungu amrehemu. 1997 Sheikh Habibu Muhammad anaeleza enzi za uhai wake. Huyo alikuwa ni sheikh kutoka Madina huyo. Anasema atakayesoma swala hii mara 100 siku ya Alhamis jioni, yani kusoma Suratul Faatih 100 siku ya Alhamisi jioni, atamwona Mtume swalla sama ndotoni. Kwa Mtume utamwona ndotoni, utamuota. Piga Alhamisi jioni, tulia, ukilala usiku utamwona ndotoni. Ama kama uko fresh, uko free, baada ya kuzipiga tafuta usingizi, lala. Unamwona Mtume sasa ndotoni. Na hamna jambo kubwa ndugu zangu kama kumuona Mtume ndotoni, kuna faida kubwa sana. Jitahidi wewe Muislamu, ewe ndugu yangu Muislamu, ewe ndugu yangu, na tena jitahidi ewe ndugu yangu Muislamu katika uhai wako walau Mtume wewe umemuona hata mara moja. Kuna Mtume kuna kheri nyingi sana, kuna faida kubwa sana. Mimi namshukuru alhamdulillah, nashukuru Mungu alhamdulillah rabbil alamin. Nimemuona mara kadhaa. Nimewahi kumuona akiwa bado mdogo. Si kama najisifu hapa, naeleza tu kama kuatia nini? Kuatia yakini kwamba hili jambo linawezekana. Nikiwa niko sekondari, nimemwona Mtume nikiwa niko sekondari form 3 ama form 2. Nimemwona Mtume sasa. Nikamwona tena miaka kadhaa huko mbele baadaye katika maisha nimemwona, yani katika njia ambazo siwezi kusema sana. Nimemwona katika vision, nimemwona ndotoni na katika uone nimekaa namuona kabisa yule. Kwa hiyo hivi vitu vipo, vinawezekana. Wewe simama naye na kuelekeza, inshallah utamuona. Kuna faida kubwa sana kumwona Mtume sasa. Nimewahi kuona Mtume akiwa na Abubakari, Mtume akiwa na mwanae Bi Fatuma, binti Rasuli sallallahu alaihi wasallam, na wote mimi nimepata bahati ya kuwaona. Kwa hiyo na wewe simama nao hii utawaona inshallah. Soma mara 100 basi siku ya Alhamisi jioni basi utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Unataka kuondoa matatizo yako, kutatua shida zako zinazokuzonga, madhila yako, mazito yako yanayokuzia na kukabili. Umetingwa wewe, una mazonge, una madhila na nini, umezingirwa maradhi, dhiki, maisha magumu, madeni, misukosuko, umetingwa, hali mbaya, kutatua yanayokusibu, basi wewe inabidi wewe usome baada ya inshai, baada ya isha, chukua udhu, swala rakaa mbili baada swala isha, baada swala isha ukiwa na udhu, swala rakaa mbili, baada ya rakaa mbili swala haja, inafahamika swala haja, inafahamika swala haja. Ukishamaliza swala rakaa mbili, muombe Mungu akufungue. Kumbuka swala ndani yake ina ufunguzi na Fatih. Kwa Ya Rabbi bisiri Suratul Fatih, ya Rabbi fatihin, ya Rabbi nifungulie, ya Rabbi nifungulie, iftah li 1 2 3, ya Rabbi nifungulie kadha kadha kadha, katika hali nifungue kutoka katika hali nifungue kutoka katika kadha dhiki, fungue fungue hivi. Mwambie Mungu akufungue katika ile ambayo inakusibu. Ushamwambia fungia kwa kusoma Suratul Fatih 10, afu kalale au na shughuli zako zingine. Fanya hivi mpaka utapona lile jambo limetatuliwa. Yaani usiache, soma, fanya hivi mpaka pata kufunguliwa. Na kwa kufanya, ukifanya kwa ikhlasi, naamini kabisa ndani ya siku 7 unapata majibu yako. Ndani ya siku 7 unapata majibu yako. Fanya kwa ikhlasi mpaka Mungu atakapokufungua na atakapokuondoa katika, atakapokuondolea lile jambo linalokusibu, basi utamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake hiyo. Sawa ndugu yangu. Na nyingine Saidina Habibu Umari, Saidina Habibu Umari bin Hafidh anapendekeza kwamba, yeye anapendekeza lakini swala hii, yani anasisitiza swala hii isomwe, zisomwe Suratul Fatih 1000 katika mwezi wa Rabiul Awwal. Kwa ikifika Rabiul Awwal piga Fatih 1000. Kuna siri kubwa kutafanya hivyo. Sheikh huyu Maulana Said Habibu Umar radhiallahu anhu anasisitiza kwamba ifanyike hivyo. Kwa hiyo jambo, kuna siri kubwa sana kama Sheikh Ahmed Tijani alivyosisitiza muridi wake tolekati Tijania wasiache kuisoma, na wanaisoma kweli kweli, yani ndio msingi wa tolekati Tijania. Muridi yote lazima asome Suratul Fatih kila siku. Niambie fadhila gani wanazonazo ndugu zetu hao. Basi kwa leo niseme niishi hapo kwa fadhila hizo, nafikiri wengi mmenielewa. Suratul Nabii ni ufunguo. Suratul Nabii ni ndio shortcut ya kufanikiwa. Kuna hii ni pamoja na Suratul Fatih ambayo babu kubwa. Zipo Suratul Nabii nyingi sana. Kuna Suratul Naria, Suratul Mashishi, Suratul nini Mudharia, suratul ziko nyingi sana ambazo ni majibu makubwa ya haraka sana na papo kwa papo. Suratul Fatih hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, toka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Hizi zingine zipo kupitia kwa mtume na nyingine tunazipata huku tunazo. Lakini hii ni ambayo Mwenyezi Mungu na malaika wake wanaitumia kumswalia mtume swala hii. Kwa hiyo tumemegewa sisi kidogo, tumemegewa tu kidogo na sisi huku. Ndugu yangu nakushauri ndugu yangu, jitahidi sana mswalie mtume uweze kupata shida. Utakuwa na wepesi wa riski, wepesi wa kimaisha, utakuwa na utukufu. Kuna shehe mmoja simtaji jina. Shehe mmoja simtaji jina. Yule shehe ni shehe maarufu sana hapa jijini Dar es Salaam. Yeye hana kazi na wala si mganga wala nini. Yeye akiamka asubuhi anapiga nyadi zake, anamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, anamswalia mtume mara 1440 kila siku, mara 1440. Basi Allah anamita riski watu wenyewe tu. Naam shehe, bwana shehe, shehe tusulu kangu bwana shehe XYZ ni simu lazima ingia kwenye simu. Shehe yule ana usafiri mkali, ana gari nzuri kali, ana wake wanne, wanakula, wanashiba, anatembelea gari nzuri, watoto wanasoma, hana kazi, lakini Mungu anamruzuku katika njia ambayo sio tarajiwa. Na Mungu anasema sana sana na Qur'an, mkimcha Mwenyezi Mungu vilivyo atakuruzukuni kama anavyoruzuku ndege. Kwa Mungu atakufanyia wepesi wa riziki, wewe wala uhangaiki, riziki itakufuata yenyewe, itakuja tu. Itakuja tu. Acha kuna shehe mwingine naye pia. Shehe mwingine naye darasa 7 tu. Lakini shehe anasafiri kuna huko, anapanda ndege, yuko nchi hii, yuko nchi ile. Naye anamsala mtume tu mara 1575 kila siku. Kila siku. Ile bwana Allah kamfungulia, hana kazi lakini anaishi vizuri, familia, ana wake wanne, ana watoto kibao, anasafiri na ndege, anapanda ndege, anapanda kama unapanda daladala wewe. Anaitwa Oman, anaitwa si Canada, anaitwa si China, wala mmeta si Dubai. Shehe bwana njoo, shehe njoo niombe dua, shehe bwana njoo niombe dua, shehe bwana. Yaani anaishi vizuri, ana maisha mazuri, maisha ya neema na magari, yuko safi kabisa, na wake wanne, yuko safi na majumba yake nzuri kabisa. Na ana kazi. Yaani Mungu anamruzuku kwa ile kumcha Mwenyezi Mungu tu, kumtakia rehema mtume. Mungu anamfungulia. Wewe Mungu anatuagiza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini nyinyi. Maka jambo hili ni zito kwa wengine, isipokuwa kwa waumini ndio jepesi. Enyi mlioamini, basi mtakieni rehema mtume. Kumbe mpaka tunahimizwa, kuna siri. Kwa nini Mungu atuhimize sisi?
Mungu anajua wakifanya hivi hawa ndio salama yao, wakifanya hivi hawa ndio manufaa kwao, wakifanya hivi hawa ndio nini, ndio faida yao. Allah anajua. Allah akatuhimiza tumswalie Mtume. Sio mjinga Mwenyezi Mungu kutuhimiza sisi mpaka kufikia mpaka inatoka amri kwamba mimi pia namswalia huku, namtakia rehema, mimi na malaika wangu tunamtakia rehema, na nyie basi mtakieni rehema. Sasa unafikiri agizo hili la mchezo mchezo? Lina siri. Hebu fanya majaribio, fanya kama mchezo mchezo tu, simama nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hujaisha, sababu kwanza una faida moja, kwanza unafanya ukiwa umefunga. Pili ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao tatu, mwezi ambao majibu maombi ya kila mja yanajibiwa kwa haraka mno, kutokana na fadhila za mwezi mtukufu. Sasa ndio muda wa kusimama na vitu ndivyo ninavyokuelekeza. Simama Sura An-Nabi, mlilie Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu yanayokusibu, mwambie utaona maajabu. Simama wala wiki nzima, piga hii Sura An-Nabi mara 1440 utakayochagua. Isome hizi Suratul Faatih mara 1440 ama 1475, 1575, ama Sura Nabi, Sura Nabi unaifahamu wewe, imetoka nyepesi kwako. Nyepesi hata Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Piga hiyo mara 1575 kila siku. 1575 au mara 1440. Ama Salatu Ibrahimia ile. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ile tunasoma kwenye tahiyatu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Moja. Piga zile mara 1440 au mara 1475. Ama hii baba yao ambayo ni swala ambayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu na malaika wake, hii ambayo imetoka ndani, ipige mara 1440 ama mara 1400 1575. Ndugu yangu, ukipiga hizo ukatimiza buku, sababu Ramadhani ukazitimiza ile idadi nilokuambia hiyo, hiyo nilokuambia hiyo, kwa muda wa siku 7 tu utaona maajabu, maajabu makubwa sana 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 sana. Utaona maajabu makubwa sana. Ama dumu nayo kila siku, usoma mara 100 kila siku. Nisema kuna idadi fulani nimeificha hapa, hii imeelekezwa na mashehe, lakini kuna idadi ambayo mimi hiyo kufunguliwa huchelewi kufunguliwa. Idadi ya kusoma kila siku hiyo, kuna kasiri fulani ndogo kadogo hapo nimeweka. Ukitaka kunitafuta nitakuelekeza, ukinitafuta nitakuelekeza, nitakuelekeza. Hiyo mimi nafanya kazi, lakini kuna idadi fulani hapo inaongezeka kidogo. Ikifika idadi fulani hasa hapo ndo penyewe hasa. Dumu nayo hivyo, utaona maajabu yake. Lakini ukisimama katika vikao, kaa chini kwa nia ikhlasi kwa Mungu akufungulie, akuondolee lile ulikuwa nalo. Soma mara 1440 ama mara 1575. Na sio nyingi. Inafikia tu unazoea, unakimbia kwa spidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasrul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal azim. Moja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa an-nasr haqq bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal azim. Moja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasrul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal azim. Unaona, kwa nafikia hatua unaanza mdogo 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 mdogo, baadaye spidi inaenda inapanda inapanda. Kwanza ukifika katika 1000, 1000 ni mia, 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 kuna hali itakutokea, utasikia unabadilika kwanza. Utakujia hali fulani, yani ile kwa sasa vimeshakubali, yani connection network ishafunguka. Utasikia mabadiliko mwilini. Utaona kama hali fulani, kama unajazibika, kama unasimama, unaenda huko, unaenda huko, unaenda huko. Unasoma tu unaenda huko, yani mzuka fulani unakupanda, sema mzuka. Yani ujao kama imekubali. Sasa hapo baki hiyo ni kun fayakun. Piga timiza, mwambie Mola, ya Rabbi, nakuomba mpaka swala ya Rabbi, niondoshee kadha, nipe kadha kadha. Ndugu yangu, wiki moja nyingi, siku zama nyingi. Kuna mtu mmoja, shehe mmoja alipiga hii na familia yake, baada ya kuipata akachukua watoto wake, akachukua udhu na watoto wake wakakaa chini. Wakaipiga hii swala wiki nzima. Anakwambia ana maajabu, baada ya wiki moja ile kupiga ile swala, alifunguliwa funguo, ufunguo mkubwa sana, ufunguzi mkubwa sana. Alipata pesa, akajikuta ndani ya muda wa wiki, baada ya wiki moja akajikuta tu kwamba hela neema zinaingia mara moja. Ana maduka 10, duka la kanzu, si duka la nini, si duka, ni maduka 10.
Maduka 10 si mchezo. Yaani hela zimekujaje? Nataka kujua zimekujaje. Neema hizi, neema zilizofunga neema hizo. Alikuta anamiliki maduka ndani ya muda mfupi tu, kasoma wiki nzima. Basi naam, majibu yake yalipatikana mapema ndani ya wiki, baada ya swala tu, swala kutimiza ndani ya siku 10 zile. Basi jamaa alikuta na maduka 10 ndani ya siku zile chache, maduka 10. Kundi yangu naomba simama nao hiyo inshallah biidhnillah, na Allah atafanya pesa na atakujibu. Naomba usipuuzie, subscribe hapo, una darasa linalofuata lingine la kuhusu salatu tibia au swala ya tiba, jinsi gani ya kutumia kuponya maradhi mbalimbali. Basi nikutakie iftari njema. Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.